Kiona vizuri na tunaendelea kuenjoy. Mwenyekiti, asalamu alaikum.
Yeah. Wa alaikum salam.
Vipi hali yako mzee?
Tunamshukuru Mungu kabisa.
Umesalimika? Mbona umepotea sana?
Nipo.
Eh?
Nipo.
Umeelimika bwana?
Mambo ni mengi.
Eh?
Mambo ni mengi. Wajumbe.
Wanasemaje huko wajumbe?
Wajumbe walikuwa wanafanya kazi yao kwanza.
Kidevu muulize kwa nini mwenyekiti ivutaji wa Double Kick kafurahi mpaka jino la mwisho.
Double Kick ndo kinywaji cha vijana.
Kabisa.
Ndo kinywaji cha vijana.
Ndio.
Yeah.
Na kama unavyojua katika maeneo haya ya vijana katika kuchagua burudani wanayoitaka,
Ndio.
Yeah.
wanaona hivyo ni rahisi kubeba.
Okay.
Yeah.
Wanabeba na take away.
Take away.
Sasa mwenyekiti,
Sawa.
Ndio.
Watanzania wanakusikia, wanakutazama, jitambulishe vizuri kabisa.
Ndio.
Mimi nataka nimtambulishe bwana.
Unataka mtambulishe?
Mimi namtambulisha tu.
Basi naomba mtambulishe kwa heshima.
Huyu bwana anaitwa mwenyekiti Idrissa Abrahman Peto. So Petro.
Sasa mbona unataja kwa kusuasua?
Wewe una haraka gani?
Ndio mimi nikataka kwamba voice yake isikike.
Ngoja kidevu. Ngoja kidevu kwa heshima.
Ndio.
Kwa heshima tunamtambulisha.
Sawa, mtambulishe vizuri.
Anaitwa Idrissa Abrahman Peto.
Ndio. Anza vizuri, anza vizuri.
Idrissa Abrahman Peto.
Kuna neno hujalianza hapo mwanzo Kaju.
Jamani mwenyekiti.
Kaju
Bado.
Mheshimiwa.
unavunja protocol Kaju.
Kidevu basi.
Protocol. Haya twende, anza mwanzo.
Kidevu anaikumbuka Moshabaa huyo.
Hata kuchelewa huko. Bwana safi sana. So ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Yombo Kilakala, kata ya Kilakala.
Ndio. Sasa anza na mheshimiwa bwana.
Mheshimiwa kijana mwenzetu lakini huyu.
Bwana. Kijana mwenzetu kijana mheshimiwa.
Alafu muda huu tuko naye hapa kwenye jambo letu. Double Kick mbele, si unajua bwana.
Bwana safi sana. Bwana mambo vituko anasemaje?
Mimi ni Kilakala.
Wewe Kilakala. Wewe uko kule lini kule kwa Mosha kule ndani ndani.
Kule lini ulikokuja kule kwa Mosha kule. Mimi ule mtaa ndio.
Na naona kabisa kuna kazege kashapigwa pale.
Kuna kazege kale kameshapigwa, alafu mama ameshatuongezea mama yetu mbunge wa Temeke.
Okay.
Dorothy Kilave George.
Ndio.
Ametuongezea milioni 10 tena juzi, sasa hivi tuna milioni 20. Nadhani kwa ajili ya kunyanyua hii barabara ya makaburini kwenda leli kwa leli.
Okay, sawa. Upande wa soko vipi pale? Kilakala.
Soko pale linaendelea.
Ndio.
Lipo lile ni soko la kata ambalo linaendelea kufanya huduma zake na wananchi wanapata huduma.
Okay.
Yeah.
Na sasa hivi ni miaka mingapi sasa?
Ya
Ya wenyekiti?
Mimi ni mwenyekiti ambaye nimeingia tarehe 27 mwaka huu ambao uchaguzi uliisha. Mimi ndo nimeingia hapo.
Kwa ndo awamu yako ya kwanza.
Awamu yangu ya kwanza, lakini katika ofisi ya serikali ya mtaa nilikuwa mjumbe wa serikali ya mtaa.
Bwana pigeni makofi mengi sana. Mwenyekiti Idrissa huyo.
Unapiga meza.
Maana ameanza na spidi moja kubwa sana.
Mwenyekiti.
Naitwa Idrissa Ibrahim Traore.
Okay, sasa tuambie mtaa wako ukoje?
Mimi mtaa wangu unaendelea vizuri.
Ndio.
Katika miezi mitatu, ina maana siku 90 ambazo tumeweza kupambana katika ule mtaa kwa masuala mbalimbali, kama mfano tulikuwa tunahamasisha masuala ya ulinzi na usalama.
Yeah.
Ndio.
Lakini tulifika pahala kuhamasisha wananchi wafanye ulinzi haitoshi.